Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Matayo Sakta, namtumikia Mungu Ngereyani, wilaya ya Longido. Kipekee ninamshukuru Mungu aliyenipa neema hii leo kusimama kwenye madhabahu hii kuja kumshukuru Mungu kwa yale mengi ambayo aliyonitendea. Namshukuru Mungu kwa sababu nasema ni neema ya pekee kuwepo hapa kusimama kwenye hii madhabahu tena. Ninakumbuka mahali nilikookokea ni kwa madhabahu hii. Kwa hiyo huyu ndio baba yangu niliokokea mikononi mwake, akanilea mpaka saa ambaye Mungu ameniita. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana leo tena kupata hii neema kusimama mahali hapa.
Amen.
Ninasimama kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo niliyaona Mungu akiyafanya, akitutetea ama akitutetea kanisa letu la Grace Evangelical Church Tanzania. Tunakumbuka watu wa Mungu mwaka huu mambo yaliyotokea huko Mbeya, na tukashirikishwa makanisani kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu huko Mbeya ambao walikuwa wamefunjiwa jengo. Lakini baada ya hapo kuna jambo Mungu alikuja kunisemesha baada ya jengo hilo kumalizika. Nikaona watumishi, sitayasema majina yao, lakini kwa nayaona na waona vita kubwa ambao walikuwa wameyapanga mabaya sana juu ya kanisa letu la Grace, na wamekusudia yatokea aibu kabisa. Niliona magari ya vita, niliona ndege za vita, na walisema kwamba tumekusudia kuiharibu Grace. Lakini hapo hapo nikamwona baba amesimama hapo pembeni akiwa anawahoji, kwa nini mmeamua kufanya hivi? Akasema tumeamua kuiharibu. Lakini baadaye, baada ya kuambiwa, kwani mlionewa? Kwani kuna mtu aliyewaonea Grace?
Nani anawaambia hivyo sasa?
Ni wewe unawaambia.
Oho.
Wakasema hakuna. Sasa kwa nini mmeamua kufanya hivi? Akasema basi tumeamua tu, lakini tumekosea. Basi baada ya hapo nikasikia sauti akisema, Mungu akisema, huyu baba ambaye ni baba yetu Elibariki Sumbe, nimeweka neno langu ndani yake. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kuiharibu Grace. Na baada ya kutamka hayo maneno nikaona magari yale yameteketea moto na zile ndege zikateketea moto. Kwa kweli moyo wangu ukajaa shukrani sana kwa ajili ya ushindi mkubwa ambaye Mungu ametutetea. Kwa sababu nilitangulia kusema huyu ndio baba yangu wa kiroho, nimeokokea mikononi mwake. Tangu kuokoka mikononi mwake sijawahi kutoka kwenda mahali kwingine, kwa sababu moja tu, nimeelewa kitu anachokibeba na nikatambua kwamba ni Mungu ndiye anayemtumia, hata kama napita mahali pagumu, lakini nimesema mahali hapa hapa ndipo ninakopatia majibu yangu, kwa sababu huyu baba asimami kwa nafsi yake, asimami kwa maneno yake, anasimama kwa neno la Kristo. Na nimethibitishiwa hivyo. Kwa hiyo nikampenda sana baba yangu sana sana, na nimekuwa nikiwaambia pia kanisani nampenda baba yangu kwa sababu nimetambua alichonacho, na ni kwa sababu hiyo na mimi leo ninasimama kama mtumishi, na ni kwa sababu hiyo leo mimi naishi, maana alikuwa kabisa nimekusudiwa kuuawa kabisa, kufa. Nimekuja hapa ninateseka sana.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenifungua kwenye hii madhabahu. Tangu nilipokuja sijafa na sitakufa mpaka nifikie maono yangu. Na baada ya kuona hayo maono nilipita mahali pagumu sana sana sana. Jikuta napambana na vitu vigumu sana. Naona joka kubwa napambana naye. Paka kanijeruhi kuning'ata mkono. Na nilikuwa ni mtu naona mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho, lakini imefikia mahali sioni kabisa. Kwa sioni kabisa. Na kumbuka ni mtumishi, nasimama mbele za watu. Nikaumia sana rohoni kwa sababu nakumbuka neno Mungu alichoniambia. Usiwaambie watu wangu uongo, lakini waambie kweli.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kama mlivyomsikia Pastor Mathayo,
As you heard Pastor Matthew,
historia yake ni ndefu kidogo.
his story is a bit long.
Ameokoka mikononi mwetu
He was born again in the hand of Bishop.
na alikuwa anafanya kazi zake hapa Arusha,
He was doing his own work here in Arusha,
lakini alikuwa anasumbuliwa sana na tumbo.
but he was suffering from stomach problems.
Tumbo lilikuwa linamuuma, tumbo la kufa mtu.
He was in a very severe pain, a pain of death.
Siku hiyo akaletwa na moja ya wafanyakazi wao walikuwa wanafanya kwa makampuni ya wazungu.
One day he was brought by colleagues that they were working together.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Man of God, remember it was on a Wednesday.
Na kanisa hatukuwa wengi sana sana, ikizidi labda watu 20, 30.
Back then the church, there were no more members. It was 15 to 20 people.
Baada ya huduma hiyo kumwombea, tangu siku ile alipona tumbo mpaka na leo.
From that day that the man of God prayed for him, up to date, the stomach was completely healed.
Na akawa mtu mwaminifu sana.
And he became a very faithful man of God.
Baadhi ya kanisa mnamfahamu.
Some member in the church, we know him.
Na kutoka hapo Mungu alimuita kule Umasaini
And from that point, God called him for the Maasai land.
katika wilaya ya Longido unapoenda Namanga.
In the city of Longido, he's serving God there.
Mimi niseme tu Mungu akubariki sana Pastor.
Let me say, God bless you so much, Pastor.
Amina Baba.
Na jambo lote Mungu anapokuambia na adui ameelewa, umeambiwa, huwa ndio anafanya vita.
Anything God tells you and the enemy understands, the battle starts.
Lakini kutoka sasa ni Mungu atakufungua ufahamu wako wa ulimwengu wa roho ambao adui alipambana na wewe,
But from this moment, God will set you free. Your spiritual mindset that the enemy is fighting against you.
na utendaji wako wa ulimwengu wa roho ambao adui aliukamata.
Was your performance in the spiritual realm that the enemy captured?
Maana umepewa kufungua watu pia.
Because you're also given to set people free.
Ila wale wenye mateso ya tumbo ya muda mrefu,
But the people that have a stomach pain for a long time,
napomfungua huyu mtumishi wa Mungu, na wewe tumbo lako Yesu anakufungua.
as I'm going to set free this man of God, God is going to touch you also.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako.
Father, I thank you for your servant.
Ameshuhudia yale ambayo Mungu wa utukufu umeonekana jinsi unavyopigana vita dhidi ya kazi yako,
He testified about the battle that you fought by yourself, God.
na kisasi kikapata nafasi ya kuja kupambana naye.
And payback came and attacked him.
Naomba kutoka sasa amfungua mtoto wako na mtumishi wako,
I pray from this moment, I deliver your son and your servant.
kama ulivyoweka ishara ya kumfungua tumbo tangu mwanzo,
As you put a sign of delivering his stomach from the beginning, the same way I deliver his mindset, I deliver his footsteps.
ndivyo nafungua na ufahamu wake, nafungua na hatua zake, na awaye yote aliyefungwa pia afunguliwe,
And any person that has been bound to be set free,
na kufungua kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I set you free by the power toka
Come out in the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina kuu la Yesu.
Kila aliyefungwa ufahamu wake,
Whoever his mindset is bound, whoever his stomach is bound,
kila aliyefungwa tumbo, kila aliyekamatwa kiungo chako chochote na nyoka kwenye ulimwengu wa roho.
whoever is being captured by the snake in the spiritual realm.
Kuna watu wamekamatwa fahamu zao na wengine wameng'atwa na nyoka kwa ulimwengu wa roho.
Some people, their mindset have been captured and some have been beaten by snake in the spiritual realm.
Ninakuamuru sasa, ninakutenga na hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I command right now, I disconnect you from the spirit by the authority of the name of Jesus.
Come out.
Toka.
Jesus. Nakubariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless you in the mighty name of Jesus.
Ufunguliwe kutoka sasa na mateso hayo yasiwepo juu yako katika jina la Yesu.
Be free from this moment and all the torment depart in the name of Jesus.
Na hiyo njia unayoitumia kwenye ulimwengu wako wa roho na ulimwengu wa ndoto zako, naifunga hiyo njia isiyotokana na Yesu Kristo, naifunga kwa jina la Yesu.
And I close the way that the enemy are using the spiritual realm, the way that does not come from God, I close it in the mighty name of Jesus.
Nafungua njia ya neema ya Mungu juu yako
I open the door of the grace of God upon your life in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila mtu aseme amina.
And everyone say amen.
Sema amina, uko huru katika jina la Yesu.
Say amen. You're free in the name of Jesus.
Nasema vita vyako vimekwisha, kimya, uwe huru.
I say your battle is over.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yako.
Clap for the Lord.